Kituo chetu kipo Maruku, Bukoba, na katika kituo chetu tunajishughulisha shughuli mbalimbali hususan uzalishaji wa miche na mbegu, na leo tutazungumzia katika ishu ya uzalishaji wa miche ya parachichi. Sisi kitu kikubwa tunachokifanya ni kuzalisha miche ya parachichi, na tunazalisha hii miche ya kisasa ambao kwa hapa kituoni kwetu tuna hizo mbegu za aina tatu au variety tunaita, ambayo tuna variety ya Hasi, Fuerte pamoja na Shoketi. Na hizi mbegu au hii miche tunaizalisha kwa kuzingatia mahitaji ya soko, soko la ndani, lakini hususan soko la nje. Kwa hiyo tunachokifanya, kitu cha kwanza, hizi mbegu zote tatu nilizozitaja sio asili ya huku, yani sio asili yake, sio Tanzania wala sio Afrika. Hizi mbegu zote zimetokea Marekani. Na kama zimetokea Marekani, moja kwa moja mazingira ya kule na huku yako tofauti. Kweli kufanya hii miche iweze kustahimili katika mazingira ya kwetu hususan Tanzania kama miongoni na mkoa wa Kagera ikiwa miongoni mwa sehemu husika kwenye kilimo cha parachichi, tunatafuta mbegu za asili au tunasema mbegu za kienyeji kwenye hii miparachichi yetu ya asili. Kwa hiyo tukishazipata zile mbegu kutoka katika matunda yaliyokomaa au yaliyoiva vizuri, tunaziotesha zile mbegu, ambayo tukishaziotesha tunapata ile miche ambayo kitaalamu tunaita kama root stock. Kwa hiyo nasema kama ile inakuwa ni miche mama ambayo itakuwa na uwezo wa kuhimili mazingira ya huku kwetu, kuanzia katika udongo, kuweza unyonyaji wa virutubisho kutoka kwenye udongo, lakini hali ya mazingira kama hali ya mvua, hali ya joto na vitu vingine. Sababu ukiangalia mazingira ya Marekani au sehemu nyingi za Amerika, baridi inakuwa kali ukilinganisha na huku kwetu. Kweli kuweza kuendana na mazingira ya miche inavyohitaji, ukizipanda zile mbegu kama zenyewe zilivyo za hiyo Hasi au Fuerte au Shoketi, inakuwa ngumu kuweza kuhimili changamoto hizo. Kwa hiyo lakini tukiwa tunaziotesha hizi mbegu zetu za asili ambazo zinaweza kuendana na mazingira ya kwetu, kwa baada ya ile mbegu kukomaa ambayo ile tunaita kama root stock, ule mche tunaubebesha sasa na hizi mbegu za asili. Kwa hiyo tunachukua vikonyo kutoka kwenye mti husika wa mbegu husika unaohitaji, kama ni Hasi au Fuerte au Shoketi, tunakuja kubebesha na hizi miche asili ambayo tumeiotesha. Kwa baada ya hapo, baada ya muda fulani ule mche utakuwa umeungana, unakuwa kama mche mmoja. Kwa hiyo kinachofanyika, ule mche wa chini ndio utasaidia kubeba huu mche wa juu kuweza kuendana na mazingira ya kwetu. Sababu mizizi itakuwa inatumika ya ule mche wa asili, lakini pia changamoto za mbalimbali zinaweza kuvumilika kutokana na ule mche wa chini wa asili, lakini kinachozaa ni kile cha juu tulichokiunganisha, ambao ni ule mche ule wa kisasa ambao tumeuhitaji kama wa Hasi, kama Fuerte na aina nyingine za miche.
Kiwango inachozalisha ni sawasawa na inavyozalisha Marekani, sio?
Haiwezi ikawa moja kwa moja kwa 100% kwa sababu ya mazingira, kwa sababu bado kama baridi, hata nafasi ya juu au sehemu ya juu ya mmea na yenyewe itapatwa na baridi au joto au, lakini pia changamoto za wadudu pia zinafanyaje, zinapatikana. Lakini kitu kikubwa au tunasema mazingira makubwa ambayo yanaweza kusababisha mmea uweze kuzaa vizuri au kutokuzaa vizuri ni hali ya ardhi au udongo. Ambapo sasa udongo kutokana hii mazingira ya mimea yetu imeshazoea udongo wetu ulivyo, kuweza kufyonza virutubisho vile muhimu, kupata maji ambayo yanapatikana katika udongo. Kwa hiyo inapelekea hata ile uzaaji wake wa ule mche tulioubebesha unakuwa unasaidiwa kutoka kwenye nguvu ya huu mti ambao umetoka chini. Lakini haiwezekani ikawa kwa 100% kwamba uzaaji wa Marekani na huku ikafanana kwa 100%.
Mtaalamu, natamani kufahamu pengine mmefanya utafiti kabla wa kujua kama zao hili linakubalika hapa kwa maana ya udongo, lakini pia kwa maana ya watu wenyewe pia.
Naam, ili tunasema sisi kama ni kituo cha utafiti, kazi kubwa tunayoifanya sio tu kuzalisha miche, lakini kufanya tafiti zinazohusiana na zao husika. Lakini katika zao la parachichi, tafiti ambazo tunazifanya kuangalia mazingira ya eneo husika. Je, mazingira ya kwetu parachichi zinafanyika au zinarimika? Na hata ukiangalia, ndugu mwandishi, kwenye mazingira mengi au sehemu nyingi katika mikoa labda ya Dodoma, Morogoro, Mwanza, wanategemea parachichi kutoka mkoa wa Kagera. Kwa hiyo inamaanisha moja kwa moja ardhi ya kwetu inafanana kabisa na ardhi ya sehemu nyingi ambazo wanazalisha parachichi kama ikiwemo Mbeya, Njombe, Arusha pamoja na Moshi. Kwa hiyo kutokana na uwezo huo wa kuweza kuhimili hizi parachichi za asili, kwa moja kwa moja hata hizi parachichi zingine bado zinaweza zikafanya vizuri. Na kwa sasa hivi kwa taarifa, karibu wilaya nyingi hususan wilaya ya Muleba, wilaya ya Karagwe pamoja na wilaya ya Ngara, kilimo cha parachichi hiki hasa hususan hizi mbegu za kisasa zinafanyika kwa ukubwa.
Na takwimu zinaonyesha kila msimu au kila mwaka wazalishaji wa parachichi wanaongezeka. Kwa hiyo inaonyesha moja kwa moja mazingira ya kwetu yanaweza kusupport katika kilimo cha parachichi.
Mbegu hizi tatu ambazo mnazalisha hapa ni maalum kwa ajili ya utumiaji kama chakula au ni kwa ajili zaidi ya kibiashara?
Ya, swali zuri. Na kwa kawaida hizi mbegu zote tatu ambazo nimezitaja, maana mbegu zipo nyingi au aina zipo nyingi, sio hizo tatu tu. Lakini kwa sisi hapa kwa sasa hivi tunazo hizo tatu, lakini mbegu za kisasa zipo nyingi, lakini karibu zote hizo asili yake sio huku, hazijafanyiwa tafiti zake hazijafanyika huku. Lakini hizi mbegu tatu zote zinafanya matumizi yote ambayo najua ya parachichi, hususan kula, kutengeneza mafuta, yani matumizi ya viwandani na matumizi mengine ambayo yanafanyaje, yanatumia na ni kama yanavyotumika kwenye parachichi zingine. Tofauti kubwa iliyokuwepo katika mbegu hizi na hizi za kwetu, hizi tunasema mbegu ambazo tunasema kitaalamu tunasema mbegu chotara au tunasema hybrid. Na lengo kubwa la kufanya kitu kiwe hybrid au kiwe chotara, unakuwa unaunganisha baadhi ya sifa fulani ili kupata sifa ambayo iko bora zaidi. Katika hizi aina tatu ambazo nimezitaja, aina ya kwanza hii tunasema aina ya Hass, yenyewe parachichi zake zinakuwa ni ndogo katika size, yani ukubwa unakuwa ni ndogo, zinakuwa na vipele vipele matunda yake, lakini pia ile ngozi yake inakuwa ngumu. Kwa sifa kubwa ya hii parachichi katika ladha ni tamu, yani kwa kula unakula vizuri, ni tamu. Lakini hii ndo mbegu ambayo inapendwa zaidi katika soko lote la dunia, ambayo tunasema kwa sasa hivi karibia 80% ya parachichi ambazo zinanunuliwa au zinaingia masokoni duniani ni hii aina ya Hass. Kwa sababu gani? Yenyewe ina uwezo mkubwa wa kustahimili changamoto ya kuharibika baada ya kuvunwa. Yaani yenyewe unaweza ukavuna ukakaa nao zaidi ya siku 20 mpaka siku 20 mpaka siku 27 kutokana na utunzaji ambao unaitunza. Yenyewe inakuwa na uwezo wa kukaa muda mrefu zaidi baada ya kuvuna ukilinganisha na hizi mbegu zetu nyingi za asili, ambazo unasema kwa kawaida parachichi ukiivuna ikishaiva ikikaa siku 3 inaharibika kwa hizi parachichi zetu za asili. Lakini inawezekana ikaiva bado ikakaa zaidi ya wiki 2 bila kuharibika. Kwa hiyo inakuwa ni muhimu sana katika soko la nje kwa sababu inakuwa na uwezo wa kusafirisha kwenda sehemu mbalimbali, yani kwa umbali mrefu bila kufanyaje, bila kuharibika. Lakini ukija kwenye aina nyingine kama fuete, fuete haina tofauti sana na Hass, lakini tofauti yake hii fuete tunda lake linakuwa ni kubwa ukilinganisha na Hass, lakini pia matunda yake hayana vipele vipele, lakini pia ngozi yake sio ngumu sana ukilinganisha na Hass. Kwa uwezo wa kuhimili kukaa muda mrefu inazidiwa na Hass, kwamba yenyewe inakaa muda mrefu ukilinganisha na hizi za kwetu za asili, lakini haikai muda mrefu kama inavyokaa Hass. Kwa hiyo yenyewe pia inaweza inauzika kwenye masoko ya nje, lakini mara nyingi hata masoko ya ndani mara nyingi ndio wanakuwa wanauzia katika masoko ya ndani. Lakini tukija katika hii variety ya shoketi, hii yenyewe ni uboreshaji wake uliofanyika kwenye size. Yenyewe ni tunda lake linakuwa ni kubwa sana ukilinganisha na haya matunda yote ambayo nimeyataja aina hizi mbili, ambayo tunasema tunda moja unaweza likafika kilo mia, nani, gramu 900 mpaka kilo 1 kwenye tunda moja. Lakini ukichukua variety kama ya Hass au parachichi aina ya Hass, ili upate kilo 1 tunda inabidi uchukue matunda 3 mpaka 4. Na ukichukua fuete matunda 2 mpaka 3 ndio unapata kilo 1. Lakini shoketi tunda moja tu linaweza likafika kilo 1 kama mmea utahudumia vizuri. Lakini pia na yenyewe ni mzuri kwa kula sababu ina ladha mzuri, lakini pia mafuta yake sio mengi sana ambayo yanaleta kero kwenye ulaji.
Kiwango cha uzalishaji kwa hizi mbegu kikoje ukilinganisha na miche ya asili ambayo pengine watu wengi wamezoea kuilima?
Naam, kiwango cha uzalishaji kwa parachichi kikubwa zaidi yani parachichi ili iweze kuzaa, kikubwa zaidi kinategemea uhudumiaji wa shamba. Yani yale matakwa ukiyatekeleza yote, yani mavuno yanakuwa makubwa. Kwa mfano mparachichi wa Hass ukiwa kwenye chini ya miaka 5, labda miaka, maana inaweza ikaanza kuzaa kuanzia miaka 2 mpaka miaka 2.5 unaanza kuvuna. Kwa hiyo katika pale, kwa sababu mti unakuwa bado ni mdogo, hata mavuno yanakuwa sio mengi sana. Inawezekana ikawa kwenye, lakini kwa msimu unaweza ukapata kwenye kilo 25 mpaka kilo 30. Lakini mmea wa parachichi ya Hass ambao umeshafikisha miaka 5 na kuendelea, kama utahudumia vizuri, una uwezo wa kutoa kilo 60 mpaka kilo 80 katika mche mmoja. Kwa mche kuanzia miaka 5 na kuendelea. Lakini utofauti unaokuja kwamba mkulima anaweza akalinganisha, labda anaweza akachukua mparachichi wake wa asili akapata hata kilo, let's say labda kilo 200 Au kilo 300. Kwa sababu gani? Ile miparachichi inakuwa imeshakuwa mikubwa sana. Lakini ukilinganisha mparachichi wa Hass wa miaka 5 na mparachichi wa kienyeji wa miaka 5, uzaaji wake utakuwa tofauti kabisa. Huu wa Hass utakuwa na hizi za kisasa unakuwa na mavuno mengi ukilinganisha na hii ya asili kama inakuwa katika umri sawa.
Upatikanaji wa hii miche sasa baada ya utafiti ni upi? Mnazalisha au nyewe mnatafiti tu na kupata hii miche basi mkulima anazalisha mwenyewe?
Hapana, yani sisi kama kituo cha utafiti lengo kubwa tunalolifanya sio kufanya vitu kwa ajili ya maonyesho au kumfanyia mtu mkulima aone lakini asijue kwamba wapi ataipata. Kwa hiyo tunachokifanya, tunafanya tafiti kujua kwamba je, hii mbegu tukiizalisha inafanya vizuri katika sehemu husika. Kama ina support lazima tuzalishe kwa wingi ili mkulima aweze akihitaji aweze kuipata. Na hapa katika kituo chetu tuna miche mingi sana tunazalisha, ipo. Kwa hiyo mkulima akihitaji anaweza akaja hapo ofisini moja kwa moja akaipata miche. Tunazalisha miche ya aina hizi tatu kwa sababu watu wengi sana sasa hivi imekuja kutokana kama nilivyokuambia kwamba uhitaji wa soko la parachichi karibia 80% wanahitaji parachichi za Hass duniani. Kwa hiyo wakulima wengi unakuta wanalima parachichi ya Hass peke yake. Lakini kitaalamu parachichi ni tofauti kabisa na mazao yaliyo mengi. Tunasema parachichi katika maua, yani maua ya parachichi yapo ya aina mbili. Tunasema kuna maua aina A na maua aina B. Kwenye parachichi za maua aina A kama ilivyokuwa Hass pamoja na Shoketi katika hizi mbegu tatu yenyewe, yani utofauti upo katika maua. Yani yale maua tunasema parachichi inakuwa na sehemu ya kike na sehemu ya kiume ya ua, lakini yanafunguka katika muda tofauti. Yani tunasema parachichi ya aina A, mfano hiyo Hass na Shoketi, ikifika asubuhi huwa linafunguka kama la kike. Baadaye ikifika mchana linajifunga. Siku ya pili yake linakuja kufunguka mchana kama la kiume. Yaani leo linafunguka kama la kike asubuhi, ikifika mchana linajifunga, inakuja kufunguka kesho mchana kama ua la kiume. Kwa hiyo unaona hapo moja kwa moja inakupa inaleta hitilafu katika uchavushaji. Kwa hiyo kwa sababu sehemu ya kiume ili sehemu ya kike ikifunguka inahitaji ipate zile tunaita pollen kutoka kwenye sehemu ya kiume ya ua ili iweze kufanya uchavushaji kuweza kutengeneza matunda. Kwa hiyo kama inafunguka katika mazingira tofauti kwamba inafunguka, hii inafunguka, hii inajifunga na kuja kufunguka hii, kwa hata uchavushaji wake unakuwa wa hafifu ikiwa inajitegemea yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo kinachotakiwa tunachanganya na aina nyingine kwenye shamba. Unaweza ukapanda labda kwenye mistari 10 ya Hass, ukaweka hata mstari mmoja wa aina nyingine ambao ni tofauti na kwenye kundi la ile aina A. Kwa hiyo kwa mfano aina B tuna hii Fuerte ambayo tunasema maua yake yanakuwa ni aina B ambayo yenyewe wakati wa asubuhi huwa linafunguka kama la kiume, alafu ikifika mchana linajifunga, kesho yake linakuja kufunguka tena mchana kama la kike. Kwa hiyo sasa ule muda unaona inakuwa inatofautiana, huku likifunguka kama la kike, huku linafunguka kama la kiume. Kwa hiyo kama ukiwa umechanganya mazao shambani, yaani umechanganya hizi aina mbili, yani Fuerte na Hass, kwamba muda Hass ambayo amejifungua kama ya kiume na huku Fuerte itafungua kama ya kike. Kwa hiyo zile poleni zinatoka katika mparachichi wa Fuerte kupitia nyuki na wadudu wengine wanakuja kusaidia kufanya uchavushaji katika hii variety, yani ni ya Hass. Kwa hiyo mwisho wa siku hata idadi ya matunda ambayo yatatengenezwa ukiwa umechanganya nani hizi aina mbili na ukiweka aina moja inakuwa ni tofautiana kabisa, kwa sababu maua mengi yanakuwa yanaharibika kama umepanda aina moja kutokana ni anashindwa kufanya ile fertilization au uchavushaji. Kwa hiyo tunamshauri mkulima kama analima shamba la Hass ndio, kwa sababu kutokana na uhitaji wa soko, lakini achanganye angalau miche michache katika shamba lake na aina nyingine hii ya Fuerte.
Okay, mbali na kupatikana kwa miche kwa maana ya mkulima anahitaji kufika hapa na kuchukua, kuna namna ambavyo mnaendelea kumsaidia katika uandaji wa mashamba, upandaji na lakini pia katika makuzi mazima ya zao hili hadi kufikia mavuno, ili pengine kumsaidia pale ambapo zinajitokea changamoto za magonjwa na masuala mengineyo?
Ndio, swali zuri. Yaani faida kubwa ambayo mkulima ataipata akija kwetu, yani akija TARI Maruku au katika vituo vya utafiti, sisi hatumkabidhi tu mkulima kwamba nenda kapande. Kitu cha kwanza tunampa elimu. Tunamuelimisha namna gani ya kulima, namna gani ya kuandaa shamba, namna gani ya kupanda hii miche, namna gani ya kuhudumia shamba lako ili uweze kupata mavuno zaidi. Kwa hiyo sio tu atapata miche, bali atapata na elimu pia ambayo itamsaidia yeye katika kuboresha kilimo chake ili aweze kupata mavuno mengi zaidi. Na hii ndio inaleta tofauti kwamba mkulima ambaye anaenda kununua miche kutoka kwa wauzaji, kwa sababu wapo ambao wakulima wamesajiliwa, wazalishaji miche ya parachichi na mazao mengine wanasajiliwa kwa ajili ya kuzalisha. Kwa hiyo pale unaweza ukapata miche bora lakini ukakosa elimu stahiki ambayo itakusaidia wewe kuboresha kilimo chako ili uweze kupata Tija zaidi. Kwa hiyo mkulima anapokuja hapa tunamuelimisha, tunamuelekeza namna ya kupanda, namna ya kuhudumia shamba lake, lakini pia tunakuwa na kawaida ya kufanya tunasema follow up kwamba ameshakuja kuchukua miche, lazima tuchukue mawasiliano yake. Mwisho wa siku tunakaa tunamtembelea shambani kwake. Je, ile miche uliochukua tuende kuona maendeleo ya shambani kwake. Kama kuna changamoto yoyote tuweze kumsaidia ili aweze kufanyaje kupata faida katika kilimo chake. Kwa hiyo tunamhakikishia mkulima wetu akija TARI Maruku kwa ajili ya kupata miche ya parachichi, sio tu atapata miche, lakini pia atapata elimu stahiki ambayo itaweza kumsaidia katika kuboresha shughuli zake za kilimo.
Bei zikoje kwa mtu akija TARI Maruku mbali na hizo faida atakazozipata baada ya kuja hapa kununua?
Unajua hii ni taasisi ya serikali. Kama taasisi ya serikali, lengo kubwa sio tu hatuzalishi miche kwa ajili ya biashara zaidi. Tunafanya kwa ajili ya kusaidia mkulima. Lakini kutokana na shughuli za uendeshaji wa kitalu, kwa sababu kuendesha kitalu cha parachichi inakuwa ni gharama kubwa. Ndio maana unakuta hata mtaani bei zinakuwa juu sana. Unaweza kukuta mche mmoja unauzwa 5,000 mpaka 6,000, lakini akija hapa mkulima miche anaipata kwa shilingi 3,000. Na kwa atapata miche kwa bei nafuu, lakini pia atapata elimu na atapata miche bora, kwa sababu tunajitahidi kupata ili mche uwe bora, lazima chanzo cha mche umeuandaaje ule mche wako, kwa sababu changamoto kubwa inayokuwepo kwamba mkulima au mzalishaji miche anaweza akataka kuepuka gharama ya uzalishaji, akawa anaenda kununua mbegu tu. Anaweza akaenda sokoni kununua mbegu za parachichi akaja kufanyaje kuotesha. Kwa hiyo changamoto ya pale inakuwa kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kilimo cha parachichi kimeshaenea, hizi mbegu za kisasa tunazozisema tayari zimeshakuwa nyingi mtaani. Kwa hiyo unaweza ukaenda kununua mbegu sokoni, lakini kumbe ile mbegu imetokana kwenye parachichi hasi, parachichi ya hasi, au imetokana kwenye parachichi aina ya fuete, au imetokana kwenye parachichi aina ya shoketi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kuotesha miche ili uje kubebesha, kumbe umebebesha hasi kwa hasi. Kwa hiyo mwisho wa siku hata uuzaji wake au performance yake ikiwa shambani haitakuwa mzuri. Lakini changamoto kubwa nyingine inayotokea kama unanunua mbegu sokoni, unaweza ukanunua mbegu hujui kwamba je, hii mbegu parachichi yake ilikomaa? Sababu unaweza ukachukua parachichi ambayo haijakomaa, lakini ukivundika itaiva na mwisho wa siku mbegu itatoka. Kwa hiyo inawezekana ile mbegu lile tunda halikukomaa vizuri. Kwa kama halikukomaa vizuri, mbegu unaweza ukaipanda ikaota, lakini mwisho wa siku mmea ukaubebesha, ukashika, lakini ule unakuwa hauna nguvu ya kutosha kutokana ile mbegu yake ilikuwa haijakomaa vizuri. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ili tuweze kupata miche ambayo iko bora, sio tunaenda kuchukua mbegu sokoni au kununua mbegu kwa vijiweni au wapi. Tunachokifanya sisi tunaingia shambani, tunaingia mashambani ambao wakulima wana miche ya parachichi ya asili. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kwamba je, huu mche kwanza uko salama? Hauna vidudu, hauna wadudu, hauna magonjwa? Je, haya matunda ambayo tunayachukua ni yamekomaa? Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunanunua matunda ya parachichi za asili. Kwa mwisho wa siku ambayo yamekomaa, mwisho wa siku tunakuja tunaziozesha, zikishaoza, yani tunaziacha ziive, zikishaiva tunavuna zile mbegu kutoka katika yale matunda, afu tunafanyaje? Tunaotesha. Kuepuka kuchukua mbegu ambayo hujui kwamba sosi yake ni ipi, imetokea wapi, mbegu ilikomaa au ni mbegu ya aina gani. Kwa hiyo uhakika zaidi mtu akija kuchukua miche kwetu inakuwa miche yake ya uhakika kutokana na uandaaji wa miche yetu tunavyoifanya. Kwenye kilimo cha parachichi kuna changamoto nyingi. Changamoto kubwa ambayo wanakutana nayo wakulima, anawezekana kuhudumia mche wake vizuri, mche ukapamba maua ya kutosha, lakini mwisho wa siku anakuta matunda yanakuwa machache sana. Kwa hiyo changamoto kubwa kutokuwepo kwa matunda ni yale maua yameshindwa kufanya uchavushaji. Kwa hiyo inawezekana ikawa sababu labda kwa sababu ana aina moja shambani kwake, au kuna virutubisho vimekosekana katika mmea wake, kwa sababu parachichi inahitaji virutubisho vingi, lakini hususan kirutubisho cha boroni, calcium pamoja na magnesium. Kwa hiyo kama zitapungua katika mmea wako, inapata changamoto sana katika ubebaji wa matunda. Lakini kitu kingine mkulima anatakiwa pia aangalie ule muda ambao mche wake umeweka maua. Je, anaona angalau kuna kupo na wadudu pale kama nyuki, vipepeo ambao wale wanasaidia kufanyaje kuchavusha yale maua. Kwa sababu inawezekana kwamba maua yapo lakini ile movement ya wadudu haipo. Kwa hiyo hata uchavushaji unakuwa mdogo. Kwa hiyo mkulima asichukue tu miche akapanda akaacha, lazima ajitahidi kufanya ukaguzi wa shambani kwake moja kwa moja ili kuweza kutatua changamoto ambazo zipo ili aweze kupata mavuno yaliyokuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo tunasema tunawakaribisha sana TARI Maruku, sio tu atapata miche ya parachichi, kuna miche mazao mengine, kuna miche ya michikichi, kuna mazao kama miogo, mbegu za miogo, kuna mbegu za viazi, kuna mbegu za maharage, kuna mbegu za migomba. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima wetu, sisi tunafanya tafiti kwa ajili yao.